Asipotee bali awe na uzima wa milele. Inawezekana mtu wa Mungu, tumefika kwenye nusu mwaka hii, kuna vitu vingi ambavyo tunapitia vimekuwa changamoto kwetu, vimekuwa mateso kwetu, kuna mambo ambayo hayako sawa, na wakati mwingine hata tumekosa amani ya maisha, tumekosa amani kwenye maisha, tumekosa furaha kwenye maisha. Yuko mmoja awezaye kuleta furaha katika maisha ya mwanadamu, naye si mwingine, anaitwa Yesu Kristo. Unajua, wakati mwingine tumekwenda kwa waganga wa kienyeji, wametubandikia pia na mabango, wametuambia ya kwamba watatupatia kinga kwenye mili yetu. Utakuta wakati mwingine ukibandika mabango ya kanisa, ile bango halikai masaa 24, bango limeshachomolewa na watu wasiojulikana, bango linaondolewa, bango linatolewa na wasiojulikana, lakini bango la mganga wa kienyeji njiani bado lingalipo mawiki na mawiki mpaka linazeekea kwenye nguzo. Lakini mtu wa Mungu, taka nikwambie ya kwamba hazo vitu vyote vinapita. Waganga wa kienyeji wanapita, waganga wa kienyeji ni wanadamu, wanapita. Mmoja asiyepita na wakati anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo amebeba uzima wa milele katika maisha ya mwanadamu. Soma ile Yohana 10:10 inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anatangaza, anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Uzima tele, mtu wa Mungu, unapatikana kwa Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye ambaye amebeba uzima tele katika maisha yako Mtanzania, katika maisha yako mwanadamu. Uzima tele unapatikana kwa njia ya kumpokea Bwana Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati mwingine watu wamekwenda kwa waganga wa kienyeji ambao wengine wanaitumia Biblia vibaya. Maana kuna waganga siku hizi wa kienyeji ambao wanatumia maandiko vibaya. Watakwambia njoo, tutakuwa na maombi, lakini pia tutakuwa na keki za upako. Watakwambia njoo, lakini pia tutakuwa na maji ya kukanyaga. Namkumbuka jamaa mmoja mkoa kule Arusha, jamaa wa Tanzania wengi walikwenda kwenye kile viwanja vya Sheikh Amri Abeid Karume, baada ya kupewa yale maji yanayodhaniwa kwamba yamebadilishwa na maombi ya mchungaji, yale mafuta, jamaa wakajikuta wamekanyaga yale mafuta, watu 20 walilala mauti wakafa. Na bahati mbaya mchungaji, dalili ya kwamba anajua alichokifanya, akaondoka na kimbia. He, akili ya kuambia changanya na kwako. Wewe unaambia vitu vimebadilishwa ni vya upako. Kama ni vya upako, kwa nini havikuwapa watu uzima? Mbona Yesu alipokutana na Lazaro wa Bethania alimwombea akapokea uzima. Alimwombea mtu alikuwa amekufa kwa muda siku 4, alipoombewa akapokea uhai. Yako mambo leo Tanzania wanapitia, yako mambo leo Watanzania wanapitia, yamekuwa ni changamoto kwao. Ndoa zimekuwa shida, maisha yamekuwa shida, wa kubeba shida hayupo. Wanakwenda kwa ndugu wa washauri, ndugu nao wamekosa kuwashauri, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ngao watapewa msaada. Na kumbuka siku zile Watanzania walienda kwa babu kule Loliondo, wakapewa dawa zinazodhaniwa ya kwamba zinasaidia kuleta uhai na uzima, lakini bahati mbaya Watanzania wengi walikufa, na serikali ikatengeneza na barabara vizuri, wakidhani ya kwamba umetokea uponyaji. Watu waliondolewa hospitalini.